Ndugu zangu wapendwa, endelea kusubscribe YouTube zote zenye kheri, lakini usisahau kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini International ili uweze kupata mafundisho mbalimbali na mada mbalimbali ambazo ndani yake zina mwongozo na mazingatio. Siku ya leo tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimependa sana niwape faida ndugu zangu wapendwa. Na faida ambayo nitakayowapa ni faida moja tu ya kumzungumzia kiumbe mmoja ambaye kiumbe huyu anaitwa Daimera. Kiumbe huyu anaitwa Daimera, na jina la pili unaweza ukamuita Mfa Usiku. Jina la pili kiumbe huyu anaitwa Mfa Usiku, na jina la tatu kiumbe huyu anaitwa Mtambaa Usiku, na jina la nne kiumbe huyu kwa Kiarabu tunamuita Sayulaili. Tunamuita Sayulaili. Huyu ni mmoja kati ya majini wakubwa kabisa wenye kuleta madhara, na madhara yao majini haya au majini hawa wanapokuvaa ni kukusababishia mambo ya hatari sana katika mwili wako wewe mwanadamu. Lakini asili ya jini huyu Sayulaili na makazi ambayo wanakaa ni Bermuda Triangle. Hapa Bermuda Triangle ni ukanda wa bahari ambapo pengine meli ama ndege zikipita vibaya katika Bermuda Triangle katika bahari ya Atlantic Ocean, ambapo majini hawa ndio wanapenda kukaa katika ukanda huo. Kazi yao kubwa ni kuidestroy dunia, ni kuwadestroy wanadamu, ni kudestroy mali za wanadamu, ni kudestroy mifugo yenye faida kwa wanadamu. Lakini ni majini ambao huwa wanajibadilisha. Moja kati ya nchi ambazo majini hao wanapendelea kukaa ni sehemu zenye ukanda wa bahari kama vile Somalia, kama vile Dar es Salaam, kama vile Komoro, kama vile Mayotte na nchi zote ambazo zina ukanda wa bahari, kwa sababu ni majini ambao asili yake huyu Sayulaili anatoka katika bahari. Na moja ya nchi ambayo wanatawala sana majini hawa kukaa ni Venezuela pamoja na Brunei. Brunei ni taifa ambalo lina Waislamu wengi sana. Huyu jini Sayulaili au mtambaa usiku au mfa usiku anatembea sana katika maeneo hayo. Na kawaida ya Sayulaili kama ni wa kiume anakaa katika bega la kushoto la mwanaume anapoingia, au anaweza akakaa katika kifua kwa mwanamke anapomuingia. Sasa tutataja maumbile ya huyu jini anapokuingia katika nyakati za ndoto, huwa anazibadilisha. Hizi dalili tutazitaja ni nyingi kidogo, kwa uchache. Na wewe kama mwanadamu utajijuaje kwamba Sayulaili, mtambaa usiku, mfa usiku kakuingiaje katika mwili wako? Endapo kama itatokea umeota katika baadhi ya hawa viumbe ambao nitakaowataja, alafu nitataja na dalili za maradhi anayoleta huyu Sayulaili ili ujue. Na kama ukienda hospitalini ukiona kwamba hupati tiba inayostahili na bado ndoto hizi zinakujia, bado maradhi haya yanakujia, basi moja kwa moja wewe umekumbana na huyu Sayulaili. Kwanza kitaalamu tunaambiwa Sayulaili anapokuja katika ndoto anaweza akajifananisha na ng'ombe. Hiyo moja, mnyama ng'ombe. Lakini pili, anaweza pia akajifananisha na mnyama nguruwe. Lakini tatu, anaweza akajifananisha na mnyama tembo. Lakini nne, anaweza akajifananisha na ngamia mwenye nundu kubwa. Yaani ngamia alafu nundu yake iwe kubwa mno. Nundu ya ngamia ni kubwa, lakini nundu ipitilize. Hiyo ni dalili kwamba wewe umekumbwa na Sayulaili. Lakini anaweza akajibadilisha akawa mfano wa mbuni. Anaweza pia akajibadilisha akawa mfano wa duma. Anaweza pia akajibadilisha akawa mfano wa paka. Na anaweza akajibadilisha akawa mfano wa kondoo pamoja na twiga au simba.
Hawa wanyama niliowataja, wewe mwanadamu mwenzangu, kama unaota ndoto zao mara kwa mara na zinakurudia, basi ujue wewe umekumbana na jini Daimela. Jini huyu ana ukafiri, jini huyu ana ushenzi, jini huyu analeta maradhi, na maradhi yake pia yanaweza yakakusababishia vitu vibaya. Mfano, maradhi gani yanasababisha jini huyu kujua kwamba wewe umekumbana na sayulaili? Kwanza ni kulipuka hovyo. Yaani binadamu ukikaa ukiona moyo wako unalipuka hovyo kila wakati, lip lip, ujue wewe umekumbwa na sayulaili. Lakini pia mwili kukataa dawa na maumivu makali kuendelea. Yaani kuna mwanadamu anakataa dawa alafu maumivu makali yanaendelea. Yaani wewe kila dawa unayopewa hospitalini, sio wakufa, ni heri uwe mgonjwa wa kufa, lakini wewe kufa ufi, cha moto unakiona, na dawa kila unayotumia inakataa. Wewe umekumbwa na sayulaili. Lakini pia ugumba sugu bila ya sababu yoyote. Yaani kuna mtu ana ugumba sugu, hana matatizo ya kansa katika kizazi, na akiambiwa na madaktari kwamba yeye uzazi anao, hii ni dalili kwamba wewe umekumbwa na sayu laili. Lakini mionzi ya Daimela, uchawi wake katika kiza, katika riziki na katika kipato. Hivi virusi vyake kwa Kiarabu tunaviita jirithim. Huyu Daimela virusi vyake vya jirithim, endapo kama vitakuangaza, vinasababisha dhiki, vinasababisha kipato kuto kupata, vinasababisha kuchukiwa eneo la kipato kama ni kazini, vinasababisha watu wenye kipato kuto kukusaidia, na vinasababisha virusi vyake vyanzo vya upatikanaji wa riziki kwako kuwa tabu. Huyu ndio jini anaitwa Daimela. Lakini moja kati ya Daimela dalili yake, au tunasema mfausiku au sayulaili, ni majini kukurudia mara kwa mara. Unatibiwa majini unapona, alafu yanarudi tena. Unatibiwa majini yanapona, alafu yanarudi tena. Hii ni dalili kwamba wameshaingia katika mirija yako ya damu na mishipa yako na ubongo wako mkubwa wa medula oblongata. Tayari Daimela, sayulaili, mfa usiku ameshakamata na ameshaingia katika mwili wako wewe mwanadamu mwenzangu. Mwisho, kuchukiwa na kila mtu popote bila ya sababu ya msingi. Huna kasoro, huna tamaa, huna wivu, huna chuki na mtu, humsengenyi mtu, humteti mtu, lakini watu wakikuona wanakuchukia bila ya sababu. Hivi hujawahi kuona katika dunia hii? Kama ni mwanasiasa unachukiwa, kama ni waziri unachukiwa na wenzio, kama ni kiongozi unachukiwa na wenzio, kama ni kazini daktari unachukiwa na madaktari wenzio, kama ni nesi unachukiwa na manesi wenzio, kama ni sokoni, soko zima linakuchukia. Tena unapewa jina, unaambiwa wewe mchawi, wakati wewe hata dalili ya kuloga hujui, hata mwanga analukaje hujui. Yani unapewa majina ya ajabu ajabu ya kukuvuruga. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe umekumbwa na sayulaili. Lakini kula au kuua kichanga tumboni. Kuna binadamu wenzetu wakishakutana na Ummu Mulda, Ummu Subiani, Ankisi, kazi yao wanapopata mimba wale watoto wanaliwa na majini, na majini haya yanaliwa na sayulaili. Nyakati za usiku mimba zinaharibika. Akiota anafanya tendo la jimai, au akiota damu ya hedhi inatoka, ama akiota amelishwa kitu, ama akiota ameshika tumbo lake, akiamka asubuhi mimba imeharibika na yule mtoto anakuwa ni mwenye kuliwa. Hii ni dalili kwamba wewe umekumbwa na sayu laili. Sasa tunazungumzia virusi vya kijini. Virusi vya kijini ni vibaya mno, lakini pia havionekani katika sura ya kawaida. Watu wengi wanasumbuliwa na virusi vya kijini na magonjwa sugu, ambayo magonjwa haya virusi vyake vikikuingia vya kishaitani, kila unapotafuta dawa, dawa ile unakuwa huipati. Hivi virusi vinasababishwa na hawa kina Daimela, kina Samsuri, kina Sayulaili na wengineo. Mfano maradhi ya kishaitani ambayo Daimela kwa haraka haraka anayasababisha, nitayataja maradhi 11 alafu tutaishia hapo. We kama utakuwa na dalili hiyo, Basi utakuwa moja kwa moja umekumbwa na jini daimera, umekumbwa na jini mtambaa usiku, umekumbwa na jini mfa usiku, umekumbwa na jini sayu laili. Moja, kutembewa na vidudu mwilini, mwili mzima, body structure yako unatembewa na vidudu. Tatu, kusisimka mwili kwa uoga. Mbili. Lakini nne, baridi yabisi ghafla. Nne, kupooza viungo ghafla, yani unapooza ghafla, huna sababu, huna pressure, huna nini, huna sukari, huna chochote. Tano, nyayo kuchoma choma katika miguu, nyayo zinachoma katika miguu. Sita, kuanguka chooni ghafla. Ukianguka chooni ghafla, msimkimbize mgonjwa haraka hospitalini, mtafutieni mafuta ya habat sauda, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya kitunguu swaumu, mafuta ya hardari, mafuta ya mzaituni, changanya, weka almiti, mpakeni mgonjwa mfululizo, msipumzike. Ndani ya lisali moja mgonjwa atanyanyuka. Mkikimbilia kumpiga sindano, yule mgonjwa anaweza akafa, au yale majini anaweza yakamnyonya damu akaondoka. Asilimia kubwa ya wagonjwa wengi wanaoanguka chooni huwa hawaponi, kwa sababu automatically wanakutana na majini. Wengi, chunguza hiyo, wengi, stroke nyingi mno za chooni watu huwa hawaponi. Kuanguka chooni ghafla. Kifafa na degedege. Kuna kifafa na degedege asili yao ni majini, na kuna kifafa cha kurithi, kuna kifafa maradhi kama maradhi ameyaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwili kuwaka moto wote, yani mwili mzima wewe unawaka moto, mwili mzima una ganzi. Kutokwa na vipele mwilini kisha vinapotea, tunasema mbaranga za kichawi, vipele vinakutoka alafu vinapotea. Hii ni dalili kwamba wewe umekumbwa na kijicho. Hata unapowaona wadudu chungu wengi mno katika nyumba yako, ni ishara kwamba wewe nyumba yako inasibiwa na kijicho. Ukiona vipele vidogo vidogo mbaranga vinakutoka, ni asili kwamba wewe umepigwa na uchawi, umepigwa na kijicho. Sayulaili, mtambaa usiku, mfa usiku, ameshafanya vitu vyake, ambaye jini huyu tunasema daimera. Mwisho na mbili, kupandikizwa virusi vya ugonjwa kila unapopimwa unaonekana huna ugonjwa, au kurushiwa magonjwa. Kuna kifafa cha kurushiwa, kuna ukimwi wa kurushiwa, kuna degedege la kurushiwa, kuna malaria ya kurushiwa, kuna uchawi wa kurushiwa. Kama unavyoota mwanadamu unafanya tendo la jimai usiku na ukiamka asubuhi unajikuta umeharibikiwa, unao uwezo wa kufanya jimai na jini ambaye ameenda kufanya jimai na mtu mwenye HIV na akakuambukiza na maradhi ukatupiwa. Hayo maradhi yapo na usibishe, kwa sababu maradhi ya kichawi ni maradhi ambayo unaisha, unagondeana, vitamini huna, kinga huna, ukosefu wa kinga mwilini, ndio maradhi hayo mnayoyasema. Kila ukipimwa wewe hueleweki, unazidi kukauka tu, tayari umeshatupiwa uchawi katika mwili. Lakini mwisho wanasema roho ya unyonge, roho ya unyonge na kukata tamaa ya kupona. Kufa hufi, lakini roho ya unyonge na kukata tamaa. Ndugu zangu, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili hizi ambazo nimezitaja: jini daimela, mfa usiku, mtambaa usiku, sayulaili, tupate faida na turidhike. Na kwa wanyama hawa niliowataja kama utawaota, na kwa dalili hizi sugu nilizozitaja kama unazo, na kwa virusi hivi vya kijini kama nimevitaja kama asili unayo, basi unahitaji tiba ili uweze kufurahikia maisha ya duniani. Maisha ya duniani ni mafupi mno, ni matamu, lakini matamu kuliko maisha ya akhira. Ya akhira ni matamu zaidi. Ya duniani tunayaona matamu kwa sababu akhira hatujafika, lakini duniani ndio maana tumefundishwa kwa mafundisho mazuri na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuombe dua tuseme hivi: Rabbana atina fid dunya hasana, alafu tunamalizia wa fil akhirati hasana. Maana yake hapa duniani inatakiwa tuiombe kwanza dunia, tuombe hasana iliyokuwa njema, tuombe kheri na mafanikio yaliyokuwa mazuri, ili dunia ikiwa zuri na mengine yote yanakuwa mazuri. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kusubscribe YouTube yangu, nipigie simu upate faida kama majini hayo unayo popote ulipo, tunakuondoa na hayo majini. Asante sana, nashukuru.